Asanteni sana Jacaranda. Kwa majina yangu naitwa Kinyongo Misheke, kwa maybe mwenye anijui. Mimi kwanza naongea hiyo mada number 1 kuhusu Gachagua kuongea. Na juzi pia mliona our co-chair Stephen Kalonzo Musyoka na pamoja na Cecily Mbarire ambaye ni chairperson wa UDA wakisema wao, Cecily Mbarire alisema yeye mwenyewe ametumwa na William Ruto katika mazungumzo. Na hiyo ni pigo kwa Gachagua kwa sababu yeye ni kumaanisha vile aliongea ni yeye, ni mawazo yake, hakuna mtu alikuwa amemwambia. Na jana pia nilisema Gachagua kuongea kwake anaongea tu kama mlevi. Namba 2 nikaambia watu Gachagua anaongeaga kama a village chief, hata ongei on behalf ya watu wa Mount Kenya. Na angekuwa na haja na watu wa Mount Kenya, saa hii watu wa Mount Kenya angekuwa na lia njaa kama watu wa Azimio. In short, watu hawakupigia baba kura. So mimi nataka kuambia watu hivi, na nataka kuambia Gachagua hivi. Sisi tumeboeka, ulituambia tunaboeka, tumeboeka na umesikia. Hata sisi Mbarire mwenyewe amekuruka kwa sababu unaongea mingi na hakuna kitu unafanya. So wewe uko na mdomo yako wewe kando. Mambo ya stima, mimi nashangaa sana. Ahoro International Airport ambayo hata international investors wanaingilia, hakuna stima. Jana hivi tunaongea na nyinyi, stima ilipotea pale Kenyatta National Hospital, hata backup generator hakukuwa. Hospital, a national hospital haina stima. Leo hivi William Ruto ako Western, anazunguka huko akibweka na hawezi hata ongea mambo ya stima. Kazi yake ni kwenda pale kuvuta watu wa Mount Kenya. Na mimi niliuliza between Chirchir na Gitari nani anafaa kuwa nyumbani? Na mlikubaliana Chirchir ndiye anafaa kuwa nyumbani. So hii mambo ni politics na ni is a very dirty game. Juu hakuna vile National Hospital wale wagonjwa wako wa ICU, wale watoto wako kwa incubators, hauwezi niambia tutaangalia wakufe kwa sababu ya incompetence ya mtu anaitwa William Samoei Ruto. Na ndio naambia baba, na ninaunga Omosh mkono. Maandamano hii hata hakuna mambo, hakuna haja ya bipartisan hiyo mambo ya kuongea. Ita maandamano sisi twende. Juka ile kitu watu wanasikia ni mambo na maandamano. Tukienda maandamano hata bei ya unga inashuka. Sasa hii tunanunua unga at 250 Kenya shillings. Na uwezi niambia ati kama hatutaenda maandamano hiyo unga itashuka. Hiyo ni uongo na uongo mtupu. So Baba Raila Amolo Odinga, hii mambo ya talks wacha iishe. Wacha sisi wa Kenya tuende maandamano, hata bei ya unga iweze kuanguka. Juu tangu hii mambo ya kuongea imeingia, hao watu wanafanya kazi kimzaha. Ati saa hii watu wetu wanakufa katika mahospitali na hakuna hata William Ruto mwenyewe hawezi ataenda kwa media aambie watu ako na mpango gani kurekebisha hii hali. So nikimalizia Mr. Speaker, nataka kusudhi baba tena, hii mambo ya kuongea hata imeleta mzaha katika mrengo wako. Wacha tuende maandamano. Asante sana.
Thank you.